Weka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Bwana. Wewe ulikuwa ukinifuatilia katika season ya kwanza, tunaendelea na season ya pili, na season ya leo ya title ambayo inaitwa Ndoto. Leo tunajifunza kwa namna ya kutafsiri ndoto. Wewe ambaye unaota ndoto unapotezea, jua kila ndoto ina maana yake. Na leo nitakufundisha kwa kadri nitakavyoongozwa na Roho Mtakatifu ndani yangu jinsi gani unavyoweza kutafsiri ndoto. Somo hili ili uelewe vizuri, fuatilia kwanza sehemu ya kwanza iliyopita hapo juu ambayo ni part 1, itakuelezea vizuri, na mpaka hapa tunapofika tunaendelea part 2. Wewe ambaye unaandika, karibu sana. Majina yangu naitwa Yusuph Marijani. Pia kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza chaneli hii, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mwendelezo wa masomo haya. Cha kwanza kabisa, ili uweze kutafsiri ndoto, kuna vitu ambavyo umetakiwa uvifahamu. Cha kwanza, ndoto tambua imebeba mafumbo. Ndoto imebeba fumbo. Pia ndoto imebeba alama ya ishara, na ndoto inahitaji hekima ya Roho Mtakatifu kuelewa. Ndoto inahitaji hekima ya Roho Mtakatifu kuelewa. Hapa ndipo tutakuwa ndo msingi wetu wa kutafsiri ndoto. Hakuna mtu anaweza kutafsiri ndoto, bali Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuleta maana kamili ya ndoto. Lakini sisi tunafanya nini? Tunatumia hekima ya Roho Mtakatifu kuelewa ile ndoto. Tunatumiaje hekima? Tunalinganisha na neno la Mungu, kisha Roho Mtakatifu anatupa ufunuo kwa kupitia hekima yake na maarifa, word of knowledge, tunaweza kuelewa. Kuna stages za kufata wakati umeota ndoto yako na unataka kuitafsiri. Unaweza kaambia mtumishi wa Mungu, nimeota ndoto, nimeota 1 2 3, na hii ndoto sielewi maana yake ni nini. Sikiliza, ukiamka, kabla hujamtafuta mtumishi yoyote, kabla hujampigia mchungaji wako, kabla hujaongea na mtu yoyote yule, piga magoti chini, anza na maombi. Anza na maombi. Ukimpigia mchungaji wako au nani, inaonekana kwamba unamtegemea ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapenda uanze kumuuliza yeye kwanza, mweke wa kwanza. Anza na maombi. Ukisoma Danieli 2 kuanzia mstari wa 19 na 28, utakuja ukisoma kwa muda wako utagundua kwamba Mungu ndiye afunuaye siri. Hapa kwenye hii stages usijaribu kutumia akili yako pekee. Tafsiri sahihi hutoka kwa Mungu. Stages namba 2, kumbuka ndoto yako yote kwa undani. Ikumbuke kwa undani hiyo ndoto yako. Kivipi unasema? Mwingine anaweza kaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nikiota nikiamka asubuhi na kuwa nimesahau. Mtu wa Mungu, sikiliza, ukiota ndoto ukishtuka tu, andika kila kitu ulichokiona mara tu baada ya kuamka. Pale pale, hata kama ni saa 8 usiku, andika, andika, andika. Na pia kuna watu ambao wengine hii stages iliwashinda kwao, nikawapa ushauri, nikamwambia tega alamu. Alamu ya kwanza tega saa 8 usiku, alamu ya pili tega saa 11 alfajiri. Hiyo mida unapoamka, wewe amka tu kama ni saa 8, alamu ikipiga amka ukae, kisha lala tena. Ikifika saa 11 amka, kisha lala tena. Huwezi kusahau ile ndoto ukifanya hivyo mazoezi. Ukiona nje na hapo, ujue kuna shida ya kiroho, tafuta msaada wa kiroho.
Katika kukumbuka hiyo ndoto kwa undani, vitu vya kuzingatia ndani ya ndoto, zingatia vitu kama vifuatavyo. Zingatia watu uliowaona, ni watu aina gani, ni wakina nani, wanafanya nini hao watu. Pia kitu cha pili cha kuzingatia, mahali ulipokuwa kwenye ile ndoto, umeota wapi. Kuna wengine wanasema, mtumishi, mimi nimeota niko shuleni, niko ninasoma. Mtumishi, nimeota niko shambani. Mtumishi, nimeota niko kijijini kwetu, nimeota niko. Kuna wengine wanaota sehemu mbalimbali sana. Na kitu kingine cha kuzingatia, angalia hisia zako wakati wa ndoto. Je, ulikuwa na hofu? Ulikuwa na ujasiri? Ulikuwa na mashaka? Hizi nazo ni vitu vya muhimu sana ambavyo vinaweza vikakusaidia kutafsiri ndoto kwa kupitia Roho Mtakatifu. Lazima uwe na maarifa ambayo ni basic. Na kitu kingine, angalia rangi ya vitu au maeneo yaliyotamkwa au maneno, sorry, maneno yaliyotamkwa. Saa nyingine pia maeneo, yani sikiliza ule ujumbe ambao unaupata katika ndoto, sikiliza, angalia pia na rangi ya vitu. Mwingine anakuambia nimeota mtu amevaa nguo nyeupe, amevaa nguo nyeupe, yuko hivi. Zingatia sana rangi. Na jambo la tatu la kuzingatia, angalia hisia zako wakati wa ndoto. Hapa ndo kitu cha muhimu kabisa. Hisia huwa inaonyesha chanzo cha hiyo ndoto yako. Ikiwa ni amani, inaonyesha kwamba ndoto hiyo inatoka kwa Mungu. Ikiwa ni hofu, ujue ndoto hiyo inakuwa ni adui. Na ikiwa ni kuchanganyikiwa, ndoto hiyo inatoka ndani ya nafsi yako. Kama nilivyokwisha kukuambia katika somo lililopita, ambayo ni part 1 ya hili somo la ndoto, kuna ndoto za aina tatu. Ndoto ambayo inatoka kwa Mungu, inatoka kwa adui, na ndoto inatoka ndani ya nafsi yako. Ndoto inatoka ndani ya nafsi yako, utaona kwanza kuchanganyikiwa, yani unaona inakuchanganya changanya, uelewi, inakuwa eleweki, ujue hiyo imetoka kwenye nafsi yako. Kwa asilimia kubwa inakuwa ambao ni activities zile ambazo unazifanya mtaani, unazifanya mtaani kwa siku ile, mwili umechoka, una reflection au umewaza sana kitu kinakuja kinatokea. Lakini ndoto yenye hofu, ujue kabisa hii ni ndoto ya adui. Ndoto unakimbizwa, unakimbizwa mara na nyoka, unakimbizwa na dubu, unakimbizwa na viumbe ambavyo havieleweki. Lakini ndoto unaota hata kama ni ya maonyo, unaamka asubuhi, unasikia amani, unasikia furaha, jua ndoto hiyo imetoka kwa Mungu. Ndoto ya Mungu nilisema hata kama ni ya maonyo ya kukuonya, hiyo ndoto utaamka tu na amani. Hata kama ulikuwa unaota ndoto inafanya vitu unalia, lakini jua kama umeamka na amani, asubuhi tutaamka na amani, lakini utajiuliza kwa nini nilikuwa nalia kwenye ndoto? Ila hiyo itakuwa ni ishara mojawapo ya kwamba hii ndoto inatoka kwa Mungu. Jambo la nne la kuzingatia, tafsiri kwa kutumia neno la Mungu. Tumia neno la Mungu. Angalia zile alama na ishara kwa kupitia neno la Mungu. Linganisha. Kwa mfano, umeota ndege, I mean bird, ndege hao ambao wameumbwa na Mungu wanaopaa. Kwenye ndoto mara nyingi huwa inaashiria presence of Holy Spirit, inaashiria Roho Mtakatifu, ile ishara ya ndege. Wengine wanaota nyoka. Nyoka asilimia kubwa inakuwa ni miungu au adui au roho ya udanganyifu. Wengine wanaota maji safi. Maji safi yanamaanisha usafi wa kiroho au neema ya Mungu. Mwingine anasema mtumishi, nimeota maji, sijui naota nimekunywa maji au kijito kidogo kinapitisha maji masafi. Jua pale ni mambo ya utakaso na neema ya Mungu. Mwingine anaota vitu yuko kwenye giza nene au katikati ya msitu. Jua ile inakuwa mara nyingi inakuwa ni uovu, ujinga au upotevu. Sana sana inakuwa mtu anayeota giza. Mwingine anaota moto, na hii moto asilimia kubwa huwa inamaanisha presence ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Hizi ni ishara tu chache chache, but kutokana na ndoto ilivyokaa. Kwa mfano, moto unafanya nini, giza limefanya nini, maji yamefanya nini. Kwa hiyo sio kila moto pia sometimes inaweza ikawa ni uwepo wa Mungu. Moto mwingine unakuja kwa ajili ya uharibifu, unaweza ukaonyeshwa. Kwa hiyo ndoto hauwezi kukariri sijui ukiona nini. Kwa hiyo ndio maana nasema mwalimu mkuu ambaye anatafsiri ndoto ni Roho Mtakatifu kwa kupima na amani iliyoko ndani yako. Kwa hiyo ukiunganisha ndoto ikiwa complete na hizi alama, itakufunulia kwamba ndoto ile ilikuwa na maana gani.
Jambo la tano ni kutafuta ujumbe, jumbe kuu au maanake pia sio kila kipengele utakuwa unakishika. Angalia kiini cha ule ujumbe, kwa nini umeota hii ndoto? Main themes, purpose kubwa ya wewe kuota ile ndoto ni nini? Watu wengi hukosea wanapojaribu, watu wengi wanakosea wanapojaribu, wanatafsiri kipengele cha kila ndoto ambao wengine wanatafsiri vibaya, wanakosea. Jiulize maswali haya wakati unatafsiri ndoto. Swali la kwanza, jiulize ndoto hii inanihimiza nifanye nini? Kwa mfano ni ndoto ya maonyo, inanionya kuhusu nini? Kama inakufundisha, inakufundisha jambo gani la kiroho? Hiyo ndoto angalia ni inakuwa na dhumuni gani katika maisha yako. Namba 6, nataka thibitisha hiyo ndoto yako kwa maombi au kwa mashahidi wa kiroho. Baada ya kutafsiri, omba uthibitisho kutoka kwa Mungu. Kama una mchungaji au mtu wa kiroho mwenye karama ya kutafsiri ndoto, unaweza kumshirikisha ili aweze kuomba pamoja nawe. Namba 7, chukua hatua kulingana na tafsiri. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema kwamba ili uweze kutafsiri ndoto lazima uwe na maombi, neno la Mungu na hekima ya kiroho na amani ya moyoni. Hapo utaweza kutafsiri ndoto. Hiyo ndio itakuwa basic. Kwa hiyo ukishaota ndoto, cha kwanza kimbilia maombi. Maombi, umeshaomba, umeshamuomba Mungu, umemaliza, kaa katika neno la Mungu. Hichi kitu nilichokiomba kwenye neno kinamaanisha nini? Baada ya hapo utapewa hekima. Baada ya hapo utapewa hekima ya kiroho na amani ya moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo naomba tuishie hapo, usikose season inayofuata na.